Clement Masombo, KTN News.
Chama cha wahandisi hapa nchini kimeitaka serikali kushirikiana na wahandisi ili kubuni mikakati ya kukabili kero la mafuriko. Kulingana na chama hicho, ni vyema serikali kuhakikisha miundo msingi inaimarishwa kikamilifu kupitia mbinu za kisasa ili kuzuia maafa zaidi ya mafuriko. Aidha, chama hicho kimetaka serikali kutaja mafuriko kuwa janga la kitaifa.
Association dedicated to infrastructure development, ASEC recognizes the importance of resilient engineering solution. We are committed to working collaboratively with relevant stakeholders to expose long-term solutions that mitigate the impact of future flooding events.
So as engineers, we are qualified, we are ready, and we are prepared to help in all activities that are relevant to ourselves in terms of this disaster management, both in terms of mitigating the immediate vagaries of the current disasters, planning for disaster preparedness in the coming years.
The county governments to ensure that the personnel who are actually manning those departments, which are infrastructure oriented, are qualified in their
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo weekend, mtazamaji. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi.